Nawe mama, hebu njoo. Nawe mama, nyanyukeni mje hapa. Nimesema nyanyukeni. Haya, mbele. Toka hapa, sikuoni.
Mwanangu Kibwana,
Naam baba.
nina maongezi na wewe kidogo.
Ndiyo baba.
Mwanangu, na ninachokwambia, tumeishauza baadhi ya mashamba kwa ajili ya ule ugonjwa uliokuwa nao. Sasa kama mimi baba yako ninakwambia, nikija kusikia au tukija kusikia una mahusiano na mjukuu wa mzee Kasisi, utakuwa huna radhi na mimi.
Sauda rafiki yangu, tafadhali nakuomba jaribu kumwambia basi msamaha kwa Kibwana.
Sawa Semeni, nimekuelewa. Usijali, mimi najua mapenzi yanauma kiasi gani. Usiwaze, mimi nitaenda kuongea na Kibwana na imani atakaa sawa, ila sipendi unavolia mamangu, sawa? Pole, usilie basi, futa machozi.
Sauda, kuna muda nafikia kukata tamaa kuishi kwenye ulimwengu. Natamani ninywe hata sumu nife mimi kwa haya mateso ninayopitia.
Najua unaumia sana, ila pole, usijali mamangu, itakuwa sawa. Usilie.
Sawa Sauda, unajua inauma, inauma hasa pale unapoambiwa, unaposingiziwa kitu ambacho hujakifanya.
Nakuahidi nitaongea na Kibwana na imani atanielewa na atakaa sawa.
Sawa baba. Baba, mama, naamini yote mliopitia wakati mimi naumwa, hata mimi yananiumiza akili sana mpaka leo. Na kama nitaendelea kuwa na mahusiano na mjukuu wa mzee Kasisi, basi mimi akili zangu zitakuwa ni punguani. Na wahenga walisema mtoto akiunyea mkono haupaswi kuukata. Kwao nawaahidi baba, mama, hatakuja kujirudia tena. Naombeni radhi wazazi wangu.
Kibwana, haya maneno yanatoka kinywani mwako, na si hayo tu aliyokuambia baba yako, hata mimi mama yako. Nikija kusikia bado una mahusiano na mjukuu wa mzee Kasisi, naomba mtafute mama yako. Mimi nitakuwa sio mama yako tena, na uyazingatie hayo yote, sawa mwanangu?
Sawa mama.
Zingatia hayo.
Haya, sawa mama. Baba, mimi naenda.
Sawa.
Baba Kibwana, mume wangu, mimi ndo naenda kwenye 40 sasa,
Ndio muda huu umefika.
na chakula tayari nimekwisha andaa tayari.
Sawa.
Kibwana akirudi tu atakuandalia.
Sawa mke wangu.
Haya, ngoja mimi niwahi.
Haya, asante sana.
Haya.
Unaokota nini?
Mfupa
Mfupa wa nini?
na paka wengi nyumbani, nawapelekea paka wakale.
Unapaka wangapi?
Wako wengi sana pale kwangu.
Kwa hiyo paka wako wengi ndio wanakwenda kula mfupa huu mmoja, si ndio maana yake? Sasa paka wako wengi ndio wanakwenda kula mfupa mmoja huu. Hebu achia mfupa hapo chini. Nyanyuka. Utia mambo ya ajabu paka kwenye shughuli za watu. Aya, nenda. Changanya miguu yako uondoke. Mbavu. Nawe mama. Hebu njoo. Nawe mama. Nyanyukeni mje hapa. Nimesema nyanyukeni. Haya, mbele. Toka hapa, sikuone. Haraka.
Karibu.
Asante. Ile begi la nani?
La marehemu mume wangu.
Hakuna marehemu hapa alikufa. Chukua ile begi lipeleke ndani huko.
Haya jamani, hawajanizomea nyuma pale.
Mkuu, watu wameogopa.
Tena pale anavyoondoka.
Nilijua mi ni mtu mkubwa. Haya, tuache hilo. Ulikula chakula,
Nilikula.
mmebahatika kuchukua mfupa.
Mimi sijabahatika na mwenzangu.
Haya, na wewe ulikula.
Mimi nimekula. Ile nataka tu kuchukua ule mfupa. Katokea yule mzee. Nimeogopa mkuu.
Jamani, kwa kweli sio mbaya, madamu tumekula chakula, tutakuja kujadili kwenye kikao chetu. Sawa jamani?
Sawa sawa.
Ndugu zangu wanakijiji, kwanza nashukuru sana kwa kufika kwenu hapa. Lakini ninachowaambia hapa hakuna 40. Mwanangu bado hajakufa. Na ndio sababu nimekuja kukataza hii 40. Bado uchunguzi wangu unaendelea. Mwanangu amekufa katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo sitoweza kukubali 40. Kwa hiyo nawashukuru sana. Naomba radhi zenu, mwende kufanya shughuli zenu majumbani. Kina baba, kina mama.
Ndugu yangu, tumepambana sana katika utafutaji wa maisha. Tumehangaika sana kutafuta mercury, pia tumehangaika sana kutafuta rupia, lakini hatukufanikiwa. Kidogo safari hii ya kutafuta msukule, na msukule tumeshauona. Mwangaza wa pesa na uona huu hapa utajiri.
Unajua hata mimi mwenyewe ilifika muda mpaka nilikata tamaa kabisa. Huwezi amini. Ila Mungu tu. Namshukuru Mungu katika kila kitu. Unajua nini? Msukule nimeuona. Na nikuhakikishie tu mzee, tunakwenda kupiga hela. Naona njia ya mafanikio hii hapa kabisa. Yaani naiona. Tumeteseka sana kaka. Kwa hiyo naamini everything be okay. Unaona? Kwa hiyo wedogo njoo. Dogo. Shi.
Yo. Wajo. Oh, namuita wa nini yule? Wakati siku ile tuzingua mshikaji wangu.
Nasikia kitufe. Tupo kwenye mji wa watu. Kwa hiyo tusipende kutengeneza mabifu mabifu madogo madogo na watoto wadogo kama hao. Mimi point yangu ya kumuita hapa, shida yangu ni mrani mwelekeze kwamba sisi hatukuja kwenye kijiji kutafuta videmdem vyao, kwa sababu muonekano wetu na wao sisi sio kuchukua wanawake wa kijiji hiki.
Ah, ni kweli. Ila ndugu yangu, ile ndoto yangu ya Lamborghini naiona hii hapa.
Mzee
Kaka, utajiri huu hapa.
bado mtoto wangu naye.
Baba, tulikutafuta sana katika simu, lakini hukupatikana mpaka mume wangu anapofariki. Alafu unakuja leo siku ya 40 baba. Ulikuwa wapi? Ulienda wapi baba? Ah.
Kwanza nikupe pole sana mwanangu. Maisha sio kitu zaidi ya maandalizi ya kifo. Nafahamu kwamba kwa nini sikutokea kwenye msiba, lakini uelewe hali mama ilivyo yangu mimi ya kimaisha, na pia kutokana na sehemu unayoishi wewe unaifahamu vizuri. Lakini nakuhakikishia mwanangu, siku itakapofika nitakuja kukueleza vizuri sana mama, ila tu nataka nifahamu jinsi kifo chake kilivyotokea.
Awali ya yote baba, kulikuwa na ugomvi. Ndiyo baba, ugomvi wa mume wangu na mzee Kasisi.
Kati ya mumeo na mzee Kasisi.
Mwenyekiti, mimi nimekuita.
Naam. Sawa.
Nina ugomvi na huyu mzee wa muda mrefu sana.
Sawa.
Juu ya hii mipaka.
Ndio, ndio.
Anafahamu fika kabisa mpaka wetu sisi mwisho ni pale, mimi na yeye kwenye ule mti.
Kwenye huu mti huu.
Lakini cha kushangaza sasa hivi ameamua kutoka kwenye ule mti, amekuja kwenye hichi kisiki.
Ndio.
Na mbaya zaidi, mke wangu anapokuja kulima hapa shambani, anamkuta mzee Kasisi yupo shamba.
Huyu mzee ana matatizo.
Anamtishia mke wangu maisha. Anamwambia ile eneo ni la kwake. Na anamwambia akileta utani atamuua mke wangu. Lakini pia hata mimi mwenyewe ninapokuja kumueleza mzee Kasisi, huku umeingia sehemu sio yako.
Ndio.
Mpaka tu siku zote ni ule mti pale. Mzee Kasisi mimi bado anatishia nini? Maisha. Sasa nikasema hivi, serikali ipo.
Ndio, ndio.
Haina sababu kugombana huyu mzee, ni kama nikuite mwenyekiti.
Sawa.
Pia tutatua hili tatizo.
Sawa.
Umeelewa?
Huyu mzee ana matatizo.
Wewe mwenyekiti.
Na.
Ili shamba ni la kwangu.
Ndio.
Toka mpaka kule kwenye mti uliokatwa mkubwa ule.
Ndio, ndio.
Mpaka kwenye kisiki.
Hapana, mpaka ni huu hapa. Hiki kisiki tu. Huu mti wewe mzee uoni?
Jamani, Wewe, huu mti ni maua.
Maua gani?
Jamani, shambani hakuna miti ya maua. Huu mti nilipanda kama maua, mpaka wetu ndio huo.
Mwenyekiti, umeona uchawi wa mzee? Huyu mzee mpaka yake mwisho wake ni hapa. Umeelewa? Huku anafuata nini huyu mzee huyu? Eh? Mzee mbona unajitoa fahamu wewe wakati ni mtu mzima?
Ndio maana Mungu kamuumba miguu milemavu.
Na wewe angekuwa mzima wewe mzee Kasisi wangu unatembea na bundungu ungekuwa na tu
Ndio kabisa.
Sasa mwenyekiti,
Na mimi naona hivi kwa sababu wewe ni mtu mzima na hawa ni vijana wadogo na hiki kisehemu ni kidogo sana. Unaonaje kwa kuwa hiki kisehemu ni kidogo ungewaachia hawa vijana?
Eh.
Wewe ubaki na hapa, kule ni kukubwa sana mzee.
eneo dogo kwenye ardhi, kwenye kaburi mtu analala padogo tu.
Kwenye kaburi tena.
Sasa kaburi na mpaka unaenda na wapi na wapi? Ndio uone kabisa huyu mzee ni mchawi.
Mchawi huyu mzee.
Na huyu mzee nguvu zake za kichawi anaamua kudhulumu watu haki zao kwa sababu ya nguvu zake za kichawi. Sasa mzee mwaka unatua.
Sasa maliza utata, wewe si ndio mwenyekiti?
Mimi naona hivi
Ili sehemu ya kwangu, wewe upime.
tupime hili shamba.
Pima mapana, pima marefu, anzia kule mpaka mwisho, tupate haki.
Sawa. Sawa. Sawa.
Sawa mwenyekiti pima.
Sawa.
Mwenyekiti pima.
Tupate.
Eh.
Tuanzie kule kupima.
Eh.
Wewe mama we,
Mama gani wewe mzee wewe?
Tuanzie kule.
Mama gani?
Kwa hiyo mzee tuanzie mwanzo.
taona haya, pima.
Tutaona wapi?
Sawa.
Unajua wakati mwingine unaweza kuchezea makofi hivi hivi.
Sawa,
Ah.
Tupime kabisa.
Mchawi huyu.
Pima mzee.
Sawa, tunaanzia kupima hapa.
Eh, pima.
Hapa mzee tunaanza kupima.
Eh.
anza.
Sawa.
Yeah.
Twende tunapima.
Ah, 20.
1 2 3 4 5.
Sawa. Si mnapima urefu wa shamba, mimi napima urefu wa makaburi yenu.